Walimu nchini wamehimizwa kufika hospitalini ili kufanyiwa uchunguzi wa matibabu kwa wakati ufaao ili kupunguza makali ya magonjwa yanayoathiri utendakazi wao. Imebainika kwamba walimu wengi wanaugua magonjwa ya kisukari na saratani.
Just like any other county in Kenya, ugonjwa pia whenever a teacher is sick, kuna ile kitu tunaita man hours lost. Juu kuna ile masaa angefaa kuwa anafunza watoto shuleni, lakini akiwa mgonjwa anakaa hospitali ama saa ingine anapewa sick off, anakaa nyumbani. Hiyo wakati huwa hafunzi na watoto shuleni huwa wanaumia. That one affects our education very much.
Most teachers spend most of their time standing in class and doing physical activities. We've seen most of them come to our facility with issues to do with their spines, the discs, etc., etc.
The main objective of this camp is to demonstrate to the teachers in this county that the services are closer to them, help them in the registration process, show them and introduce them to the hospitals that we work with within this county.
Camp kama hii unaweza kufahamu vile uko mapema, alafu ndio unaweza kupata kuwa referred to hospital.
Seneta maalum Gloria Orwoba ametaka serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba dhulma za kijinsia na kimapenzi zinakomeshwa nchini. Akizungumza bungeni, seneta huyo alirejelea kisa cha hivi punde ambapo mwana